Kumbuka serikali ya Marekani kupitia ubalozi wake wa Tanzania walikufungia ama kukubani kuingia nchini Marekani. Na sababu ambayo ilitajwa wakati ule, kama sikosei, na waziri ambaye anashughulikia masuala ya nje wa Marekani ni kwamba umekuwa ukihusika kwenye ukiukaji wa haki za binadamu nchini Tanzania. Nadhani inawezekana ama uoni kama inawezekana huo ndio msingi wa watu kuendelea kukuhusisha na masuala haya ambayo yanahusisha ukiukwaji wa haki za binadamu.
Kwanza fahamu mtoa haki namba moja ni Mungu. La pili, umeleta hoja moja muhimu sana hapa. Yaani umeleta hoja moja muhimu sana. Nafikiri Zembwela hapo utanivumilia nipate muda kidogo. Umeleta hoja moja muhimu sana. Hivi kipindi hicho wakati wa Marekani wanasema hivyo, Watanzania walikuwa hawaelewi kwa nini wanasema vile. Kabla sijasimama kupinga ushoga na usagaji, nilishawahi kutamkwa hivyo. Kwa sababu kama ushoga na usagaji ni haki za binadamu, mimi Makonda ni wa kwanza kuzivunja. I have to be clear. Yani by that time wakati napigania nilikuwa sina mtoto. Lakini moyoni mwangu nilisema nimepewa jukumu la kulinda wananchi na kusimama kama kiongozi wao. Piga mahesabu, unamsomesha mtoto wako kwa gharama kubwa. Unamwacha anaenda shule, wewe unarudi nyumbani au unaenda ofisini kupambana kutafuta pesa. Alafu baada ya miaka 15 20 anakuja mtoto wako wa kiume anakutambulishia mchumba wake mwanaume mwenzake. Huko ndiko walikotaka twende. Mimi siwezi kukubali. Yaani ikifika mahala nikae kulea familia yangu, mimi niko tayari kwa hilo. Lakini siko tayari kuona wanaume wa Tanzania wanaolewa na wanaume wenzao katika eneo nililopewa kuongoza, alafu nikabaki niseme unajua hapa, unajua tunafuata taratibu, tunaogopa. Na ndio maana viongozi wengi wanaogopa kukemea kwa sababu wanahisi Marekani ni mbinguni. Yaani wao wanahisi kwenda Marekani ndio wameenda wapi? Biblia inasema itakufaa nini kama ukipata ulimwengu wote huu alafu ukakosa ufalme wa Mungu? Na hiyo hoja nimemsikia hata kakaangu. Ndio maana nasema kwamba ile kidogo kichwani hajakasa. Nimemsikia kakaangu anaitumia. Yaani huyu hata Marekani haki za binadamu. Haki ipi brother ya kumgeuza mwanaume mwenzako? Hiyo ndio haki unayopigania kweli? Na ndio maana mimi miongoni mwa watu ambao nilikuwa nafanya maombi pia. Nilipokuwa naangalia uchaguzi wa Marekani unavyoendelea, akasema Mungu, hebu saidia. Sasa ona wenzetu walikofikia. Walifikia mpaka habari ya haki ya kutoa mimba. Haki ya watoto wanaenda shule. Yaani kama hivi mtoto wako ameenda shule. Afu yule shuleni anakutana na mtu ambaye wewe unalipa ada. Afu yule mtu anamfundisha yule mtoto wako kukubali kuolewa na mwanaume mwenzake. Watoto wanaenda shule, kule shule anaambiwa kataa. Yaani kama hivi sisi eti tunakwambia sasa hivi wewe you are grown up, you know? You can decide, you can choose your gender. Hivi ni kama Mariam vile. We will not entertain crazy things to happen in our country. Haiwezekani hata siku moja. Na ndio maana sikiliza bana. Kuna wakati kiongozi lazima waamue kwa maslahi mapana no matter what. Kwa mimi kwangu mimi na Watanzania wanaitumia naona hata kwenye mitandao, huyu ndio hata wa Marekani. Sikiliza bana. Sikiliza. Wa Marekani juzi wameonyesha wamechagua chaguo linalopinga kila ambacho sisi tulikipinga miaka 7 zaidi iliyopita. Kwa ni jambo ambalo linatumika tu, na kama watu wanakutafuta, point yako ya mwisho Siza, kama watu wanakutafuta, unafikiri, unajua mnasema kwamba unajua sasa hapa kuna mamlaka kamili zimetoa, zamani kwa mamlaka kamili zinaanzia wapi? Si kwa Luma zuko. Mipaka ule urafiki habari na kwenda na kwenda, mwisho wa siku anasema mimi nitatumia nafasi yangu. Anatumia nafasi yake kutoa tamko, inaonekana. Brother, mimi ndio mtetezi wa haki za binadamu katika mkoa huu wa Arusha, katika maisha yangu na katika uongozi wangu. Na ndio maana hakuna mtu anayekuja pale anaumia. Nyinyi wenyewe Klaus mashahidi, mnamfahamu Manguruwe. Sasa hivi ana kesi mahakamani. Kwenye mkutano wetu hapo wa haki, si alikuja? Last si alikuwepo?
Amelalamikiwa kawanyang'anya na kuwatapeli wafanyabiashara wa Arusha kwa mlengo wa kwamba yeye ana mashamba ya vanila, watu wanampa pesa, anazichukua zile pesa, anahonga watu, wanamwandika vizuri, anawalipa posho watu wa kumtetea kwenye mitandao, lakini kwa jasho la wananchi. Mimi nilimbana hapa akalipa hela za wale wananchi waliokuja kulalamika. Nilikuwa natetea haki zao. Kuna mtu mmoja hapa, kuna mtu mmoja nilisikia hata tamko jingine la haki za nini, akasema mambo mengine tutakutana mbinguni. Unajua kuna zingine zikatia rufaa mbinguni kule. Au sio shehe? Zingine unazipeleka kule kwanza. Unagongea kule, zikirudi huku ni maelekezo. Kuna mtu mmoja hapa alikuja pale ofisini kwetu, lasi anamkumbuka yule. Na kwenye stori za wale watu wa haki walikuwepo. Mtu yule kakopa mkopo wa milioni 3. Kama sijasahau figure. Kakopa mkopo wa milioni 3 na anarejesha. Jamaa kaenda kwenye ile sakosi, kaangalia watu waliokopa, yeye ni broker. Kaangalia watu waliokopa, akaona jina lake. Akagundua jamaa ameweka rahani nyumba ina thamani ya milioni 50. Kachukua kaja kapiga nyumba mnada ya thamani ya milioni 50, wakati bado yule mtu hajadefault mkopo, bado anaendelea kulipa nini? Mkopo. Hivi huyo mtu unamuonaje? Kabla sijawaambia, naambia polisi yuko wapi huyo mtu, kamata. Wasema mzee, sio tuambie, tumeshakamata tuko naye. Lakini watu wakaifremu, ikatengenezwa amekiuka haki. Kuna mtu kama hii haki ya huyu mtu aliyeuziwa nyumba yake ya shilingi milioni 50 kwa deni la milioni 3, tena bado analipa. Nilipokuja kukaa kuchunguza watu wa SACCOS yenyewe wakaja wakasema hawakumpa mamlaka na hawajawahi kumwandikia barua yoyote ya kwenda kuuza hiyo nyumba. Alipoenda polisi pale kwa RPC akajikuta yule mtu amefika tu siku ya kwanza. Wananchi walivyojaa wakajua kwamba yuko pale. Wameenda pale watu 11 wana kesi mpya za kutapeliwa na yule mtu. Anatumia mgongo wa broker, anaenda kupiga bei mali za watu, na kwa sababu ni wanyonge hawana pa kukimbilia, jamaa anatamba. Utashindwaje kusimama imara kutetea haki ya huyu mtu? Kwa ukisikia maneno jua tu kwamba ndani yake wengine pia wakimsema Makonda inasaidia kuonyesha presence yao. Tusiwanyime hiyo fursa pia. Mzee Mbona karibu.
Sawa sawa.
Nina swali la nyongeza.
Karibu.